Ni meneja wa habari. Sisi huku Simba tuna meneja tu wa habari, Bwana Ahmed Ally ameweza kushiriki na sisi katika shughuli hii na amefika hapa. Karibu Sheikh, angalau uweze kutia neno kidogo.
Asante. Asalamu alaikum. Ndugu zanguni, tupo katika nyakati za mwisho za wiki ya Simba, na kama ambavyo tulitangaza ya kwamba kila mmoja kwenye tawi, kwenye kundi, kwenye mtaa, kwenye kijiji, kila mmoja ana wajibu wa kuadhimisha wiki ya Simba kwa kufanya chochote ambacho anaweza. Anayeweza kutoa msaada basi ahlan wa sahla, afanye hivyo. Anayeweza kutoa damu afanye hivyo. Anayeweza kwenda kufanya usafi kwenye kituo cha afya, kama ni soko, kama ni nini, basi afanye hivyo. Lengo ni kufanya maadhimisho haya ya wiki ya Simba kuwa ni maadhimisho ya kitaifa. Na kupitia fursa hii niwashukuru na niwapongeze sana wana Simba, wameitikia kwa nguvu kubwa swala la wiki ya Simba. Kumekuwa na matukio mengi, matukio mbalimbali kutoka kila sehemu ya nchi, kila mmoja akifanya lake kuhakikisha kwamba anakidhi yale mahitaji ya wiki ya Simba. Watu wametoa damu, watu wametoa misaada, watu wamefanya usafi, watu wamefanya kila kitu kuhakikisha kwamba wiki ya Simba inatimiza malengo yake. Na hii leo wakali wa VIPA wanakuja kufunga rasmi shughuli hizi za kijamii katika kituo hiki kwa ajili ya kutoa msaada. Kwa hiyo wiki ya Simba kupitia fursa hii tuseme tu kwamba imekidhi, yani imetimiza malengo yake. Malengo yetu ilikuwa ni kugusa kila jamii, na Simba kwa maana management hatuwezi kuwafikia watu wote, kupeleka msaada, kwenda kuwaona, kwenda kufanya vitu kama hivyo, lakini Simba kupitia watu wake, kupitia matawi yake na kupitia magrupu yake, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo hii leo wakali wa VIPA wameweza kufika hapa kwa ajili ya kutoa msaada, na wengine katika maeneo mengine wamefanya kazi hii ya kutoa msaada. Kwa hiyo asanteni sana wana Simba, hakika malengo ya Simba Week yamekamilika. Kwa hiyo hongereni wakali wa VIPA, mmekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mambo mbalimbali ya Simba yanasonga mbele, na hii leo mmekuja hapa kuwafikia vijana kwa ajili ya kutoa msaada. Inawezekana tunachotoa kikawa ni kidogo, lakini nia ndio kila kitu cha msingi katika matukio hayo, na Mwenyezi Mungu analipa zaidi kwa nia yako. Nia yetu ilikuwa ni kuwasaidia hawa watu ambao wana uhitaji maalum. Kama Allah angeturuzuku zaidi, manake tungetoa zaidi, lakini tumetoa kulingana na kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia, na lengo letu ni kuona ya kwamba jamii mbalimbali zinafikiwa. Hii ambacho tunakifanya hapa kinakwenda kuacha alama kwa wale ambao tumewafikia. Wakati kesho tunasherehekea wiki ya Simba, wale ambao wamenufaika moja kwa moja na wiki ya Simba watakuwa wanatushukuru na kusema kwamba hii ndio timu ya kushangilia. Kwa hiyo haya ambayo tunayafanya, haya matendo ambayo tunayafanya kufikia jamii ya watu ambao wana uhitaji ni matendo yenye thamani kubwa leo pamoja na kesho na kesho kutwa akhera, sababu Mwenyezi Mungu analipa. Lakini ukimfanyia mtu ihsan, ule wema unabaki katika moyo wake, na ukimfanyia mtu wema, huyo mtu ni rahisi kukupenda. Na Mwenyezi Mungu anasema malipo ya wema ni wema, hal jazau ihsan illa al-ihsan. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kupanda wema katika mioyo ya watu ili waje watulipe wema huko baadaye. Anawezekana asiwe shabiki wa Simba, lakini daima ataiangalia Simba kwa jicho la huruma, kwa jicho la upendo. Ndiyo maana ya matendo haya ambayo tunayafanya. Kwa yote kwa yote, niwapongeze wana Simba kwa ujumla, lakini kwa kipekee kabisa niwapongeze wakali wa VIPA. Lilianza kama kundi la watu wachache, lakini baadaye likaendelea kukua na sasa ni moja kati ya makundi imara sana ambayo Simba makao makuu, Simba Management tunalitazama kama kundi ambalo linaweza likatusaidia kwenye kusukuma ajenda zetu mbalimbali. Kwa hiyo hongera sana Gabo pamoja na watu wako wote.
Na haya ndiyo aina ya vitu ambayo tunahitaji. Tunahitaji matawi ambayo yako strong, tunahitaji makundi ambayo yako yana nguvu ili yaweze kuisaidia Simba kufika mbele. Kila siku nasema ya kwamba Simba ni kiumbe hai, lakini hakina uwezo wa kujiendesha chenyewe, ni mpaka kipate support kutoka kwenye sehemu mbalimbali ili kiweze kusonga mbele. Kwa hiyo VIPA ni moja wa watu ambao wanawalisha ama wanailisha ile Simba yetu ili Simba iweze kusonga mbele. Kwa hiyo hongereni sana na niwapongeze kwa wazo hili la kuja kuwafikia vijana hapa katika kituo hichi na kutoa msaada. Asanteni sana.
Basi tunashukuru sana.